E bana, mwanamuziki Ali K for real King Kiba kutoka pale King Music, rais kabisa wa Crown Media, moja katika watu ambao wana influence kubwa sana hapa Tanzania kutokana na muziki wake. Ana kijiji kikubwa sana cha mashabiki, lakini pia ni moja katika ma legends katika industry ya muziki wa Tanzania, yani ana heshima kubwa sana. Sasa amekuja kufunguka vitu ambavyo vimeweza kuacha watu njia panda fulani hivi, kuonesha kwamba kuna vitu hajapendezwa navyo, lakini pia kuna vitu ambavyo vinatokea vipo nje ya mapenzi yake. Baada ya mwanamuziki Ali K for real King Kiba kuachia ngoma yake ambayo inajulikana kama Ubuyu, moja katika singeli ambazo ni kali sana na mpaka sasa hivi zinakimbiza sana pale kwenye platforms, kwenye digital platform zote, imekuwa na spidi kubwa sana, yani trending inakimbia kwa spidi, inakuja namba moja kwa spidi sana. Sasa moja katika ngoma ambazo pale ndani alikuja kufunguka vitu vingi sana. Sasa wakati anafanya interview, anafanywa interview na kina Mwijaku nini, wanapiga story pale kupitia Crown Media, alikuja kuulizwa ya kwamba ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya yeye Alikiba asiweze kualikwa katika harusi ya mwanamuziki Jux, lakini ni kitu gani ambacho kiliweza kumfanya pia Alikiba wakati anaoa hakuweza kumwalika Jux. Je, cycle ya Jux pamoja na Ali K for real King Kiba inakuwa iko vipi? Ni kwa nini Alikiba yuko mbali sana na watu kama hawa hapa? Sasa Alikiba alikuja kujibu ya kwamba yeye hajui ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea, lakini hata kipindi ambacho Jux anaoa yeye hakuweza kualikwa, na hata kipindi ambacho yeye mwenyewe anaoa hakuweza kumgusia Jux. Alikuja kufunguka kwamba yeye yupo nje kabisa ya cycle ya Jux, yani Jux hayupo katika cycle yake kabisa, marafiki zake ni wengine kabisa ambao ni tofauti na yeye, yani yupo nje kabisa ya kile kitu ambacho yeye anakiona. Sasa alikuja kufunguka vitu vizito. Moja katika vitu ambavyo alikuja kuvigusia ambavyo viliweza kuzua gumzo sana, watu wengi waliweza kujiuliza vitu vingi sana, ni pale ambapo King Kiba alikuja kusema kwamba yeye hafanani na hao watu ambao wapo karibu na mwanamuziki Jux, yani hafanani nao, haendani nao na wala hawezi kufanya kitu nao, yani hana combination yoyote au chemistry ambayo inaweza kuunganisha kati yake pamoja na ile company ya Jux. Na by the way, tunajua kwamba Jux ni moja katika watu ambao wapo karibu na wasanii wengi sana na mkubwa wao ni Diamond Platnumz, na hiki ndo kitu ambacho watu wengi walikuja kukiconnect kwamba ni kitu gani ambacho Alikiba alikuwa anakikusudia kwamba company ya Jux tunajua kabisa kwamba ni mwanamuziki Diamond Platnumz, na tunajua wakati wa harusi ya Jux katika watu ambao walihusika kwa asilimia kubwa sana kuwa pembeni ya Jux ni mwanamuziki Diamond Platnumz, na tuliona pale ambapo alipofika Nigeria alikuwa best man wa Jux, yani wakati Jux anaoa mchizi yuko pembeni kama hivi. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuchukua attention kubwa sana watu wengi kuweza kuifuatilia harusi ile ya mwanamuziki Jux. Sasa Alikiba alikuja kufunguka kwamba yeye yupo nje kabisa ya cycle ya msanii Jux. Sasa unahisi hapa Alikiba alikuwa analenga kitu gani? Na by the way alikuja kufunguka pia Mwijaku akisema kwamba inawezekana Mwambino ndo mtu pekee ambaye anamharibu mwanamuziki Jux. Mara zote imekuwa tukimsikia Mwijaku akimtamka Mwambino, tunajua kabisa kwamba anamkusudia mwanamuziki Diamond Platnumz ya kwamba ndo msanii ambaye anamharibu Jux, ya kwamba anammezesha chuki, anamweka mbali na Ali K for real, na ni kitu ambacho by the way kinaleta utabaka fulani hivi. Sasa Alikiba alikuja kusema kwamba so hivyo, labda so kitu ambacho yeye anahisi, lakini kitu kizito kabisa ni kwamba yeye hayupo karibu kabisa na msanii Jux. Hii hapa imekuwa ni nzito sana watu wengi kuipokea baada ya kuona kwamba Alikiba anatema kitu ambacho kidogo kipo tofauti, yani anaonesha hana chemistry nzuri na msanii Jux, hana chemistry nzuri na wasanii ambao wapo around Jux. Sasa kitu cha kujiuliza ni kwa nini Alikiba aweze kutamka kwamba hafanani nao, haendani nao na wala hakuna bond ambayo inaweza ikatokea kati yake yeye pamoja na wasanii ambao wapo around Jux. Moja katika vitu ambavyo vinatafsirika kama chuki fulani hivi, watu wengi waliweza kuitafsiri kama chuki, yani kuchukia watu ambao wapo pembeni ya Jux na kuchukia msanii Jux mwenyewe, ya kwamba ni kwa nini useme kwamba huendani nao, ni kwa nini useme kwamba hufanani nao, yani hawafanani na anachokifanya na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa watu walikuja kutafsiri kwa namna tofauti tofauti, lakini mimi nataka nisikie wewe umetafsiri kwa namna gani. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ, na hii hapa ni Jittuh Media.